Tano tena. Tumesikizana hiyo?
Also, four cabinet secretaries have warned the opposition and other politicians against interfering with government projects. The cabinet secretaries, who included Eugene Wamalwa, Mwangi Kiunjuri, Dan Kazungu, and Sicily Kariuki, said it was wrong to politicize development projects. They were particular with Mombasa Governor Hassan Ali Joho, whom they accused of blocking some water projects in the county of Mombasa.
Kile nataka niombe wanasiasa, nataka watoe siasa kwa mambo ya maji, sababu maji ni uhai. Ukicheza na maji unacheza na uhai wa Wakenya. Ni kweli si kweli? Nasema haya sababu nimesikia wanasiasa wakiongea siasa juu ya miradi ya maji. Hata nimeshangaa sana kumsikia rafiki yangu Gavana Joho pia akisema ule mradi wa Itare Nakuru eti ya kwamba imewekwa siasa, sijui inapeleka maji wapi. Mradi wa maji kule Murang'a unapeleka maji jiji la Nairobi. Mombasa, jiji la Mombasa halina maji yake. Maji ya Mombasa yanatoka hapa kwenu Kwale. Maji ya Mombasa yanatoka Taita Taveta. Kwa hivyo yeye akiweka siasa kwa maji, Gavana Mvurya aseme maji yetu ya Kwale haendi Mombasa, nani atapata shida? Si ni watu wa Mombasa? Kwa hiyo namuomba atoe siasa kwa mambo ya maji.
Sasa na hii kampeni yenu, maneno ya unga will not be an agenda on 8th of August. 8th of August hakuna hiyo. In fact, by next week prepare to drop it. By next week hiyo waweke chini. Manake Uhuru anarudi ako nje. Unajua watu wanazoea kusema baba ako nje anarudi. Hata baba ako nje ako Israel. Lakini baba ako China. Nataka kuelezea baba wa China akirudi in the next one week mutasikia maneno. Manake tumekaa tumewachunguza na mujiulize nyinyi watu ya pwani, na hii ni another one free. Ni na kina nani wanauza mahindi ndani ya Kenya? Who are the millers? Wanatoka wapi?